Nakumbuka na mengi, hasa kwenye njia ambazo tunakutana wenyewe barabarani, hasa pale tunapokutana makutano yetu kila siku na kuongea. Nakumbuka pia ukija hata kwangu Sharifa, basi ndo kabisa naumia nikikumbuka hizo picha. Ah, Sharifa, nakupenda sana mchumba wangu. Mungu akubariki na safari hiyo unayoenda. Mungu akutangulie kwa kila kitu. Wewe ndio maisha yangu. Siwezi kukuacha tena kwenye maisha yangu. Nitakuvumilia uendapo na urudi salama. Nashukuru Mungu kwa yote yanayotokea kwenye maisha yangu. I love you sana Sharifa.
Shogangu, mbona unakuja na furaha kama vile umeokota pochi la hela huko?
Shoga yangu, ile safari yangu ya Oman nilokuambia. Naishaikumbuka vizuri.
Naikumbuka fika.
Mambo yashakuwa mazuri.
Well,
Muda sio mrefu.
shogangu usiniambie. Wangu, ina maana umeshafanikiwa?
Ndio, nimeshafanikiwa, kumbe bado wiki moja tu mimi nipande ndege. Naenda zangu Oman, shoga yangu, kufanya kazi.
Usiniambie.
Tena huko nitafanya kazi kwa bidii zote.
Basi shogangu, Saila nakusihi kitu hicho kimoja. Huko utapokwenda usimsahau Mungu kuomba dua, waheshimu wakubwa na wadogo, kuwa na nidhamu kwa viongozi wako wa kazi, kwa watu wanakuzunguka na wafanyakazi wenzako, na unapofikia pia fanya kazi kwa bidii shoga yangu. Naamini Mungu atakusaidia na yani utazidi kufanikiwa zaidi hapo. Na pia mimi dua langu wala silisahau. Kila siku nakuombea dua shoga yangu ufanikiwe.
Mimi wakusahau kama haya siwezi kuyasahau. Kila siku Mama Sharifa ndio wimbo wake. Bwana nenda huko wiki kile na wewe shoga yangu ndio kila siku wimbo wako. Kwa hiyo mimi nakuahidi hii kwa mara nyingine sitokuangusha.
Shoga yangu siamini.
Utaenjoy wewe. Yaani katika watu ambao wataenjoy, wewe namba 2. Wewe hapo, alafu
Sawa sawa. Nataka nijue utasema mpenzi wako, maana mpenzi wako umepata naye juzi juzi. Shoga yangu si kitambo, tangu tunazaliwa mpaka leo.
nakwambia nikumbuka zile za kula mbakishie baba zile.
Mwenzangu. Shoga yangu mimi naye kwa shoga yangu unyayo unyayo, nguo yako nguo yangu.
Ngoja mimi niende kwanza.
Haya poa shoga yangu.
Nikamwai mama.
Haya Sharifa.
Haya.
Ah, ah, ah. Binti, unaona hicho ulichokishika? Tayari nishaongea nacho. Mizimu yangu mikali sana, imeniambia kila kitu. Hasa wewe shoga yako unataka umloge ili iweje?
Aku basi tu. Shoga yangu wote tumesema wote. Tumekuwa pamoja, tumeaswa wote pamoja. Leo yetu kapata kazi eti aende woman, awe na majumba, awe na magari, awe na masimu makubwa, mimi natumia kisoswadu. Mimi sitaki sasa. Nataka umwekee vikwazo, vipingamizi, migogoro, yani umwekee ugumu asifanikiwe kwenda. Yani asipate hiyo kazi. Wote tuwe nyumbani tuwe sawa sawa. Yani wewe na maisha mazuri, mimi maskini, si atanidharau. Sitaki.
Hiyo ni hirizi. Nataka uende kwao usiku wa manane ukachimbie mlangoni kwao. Akikiruka tu analo jambo.
Sawa mganga, asante.
Ah, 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 ah.
Shindo hospitali hii, tutaenda hospitali nyingine. Sawa? We twende, twende tu mwanangu. Eh? Pole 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 mama. Pole pole. Mkalishe pole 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 taratibu.
Mama, vipi?
Be mwanangu alidondoka akaanguka pale nyumbani, akaanza kutetemeka. Nikambeba nikampeleka hospitali, nikafikiri homa. Wamepima vipimo vyote hawaoni ugonjwa. Matokeo yake ndo haya sasa. Eh?
Nimemwanza lini Ali?
Tangu jana
Pole Sharifa. Sharifa? Ina maana kuongea hawezi?
hawezi.
Pole.
Haya, ngoja nimpeleke.
Nikusaidie.
Acha tu kwanza, wewe nenda tu. Nakuja baadaye.
Basi sawa. Mimi naenda hivi, kuna mtu naenda kumuona. Baadaye nikirudi nitakuja kumuona. Sawa mama?
Haya, haya, haya.
Pole.
Nakuombea kwa Mungu mchumba wangu upate nguvu kama watu wengine wanavyoishi hapa kwa majirani. Mchumba wangu, hata nikikumbuka pale aliposema mchumba wangu naenda mbele. Hata mimi mbele nilifikiria sana mchumba wangu. Kitendo cha kwenda mbele ungeniletea zawadi nyingi. Ungeniletea hata vitu tofauti tofauti ningeishi navyo mimi. Mke wangu. Mama yako pia nahisi angefurahi hata vidoti vya vitenge mke wangu ungemletea. Hata simu kubwa angeenjoy mke wangu. Cheki madozi tunayotumia mke wangu. Tumehangaika hospitali na hospitali, madawa na madawa, tumetumia hela nyingi mchumba wangu mpaka nazidi kupagawa, sielewi nianzie wapi nimalizie wapi. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu naendelea hivi. Mimi napambana juu yako mchumba wangu. Nakupenda sana. Siwezi kukuacha kwenye maisha yangu yote kwa sababu wewe ndio mtu wa kwanza kwenye maisha yangu. Nakupenda sana mchumba wangu Sharifa. Hata mama yako nahisi ile anajua kabisa ile. Na mimi nakusaidia hapa kupitia nguvu ya mama yako, imani yake na imani yako mke wangu. Kwa siwezi kukuacha. Haki ya Mungu na hapa kwa Mwenyezi Mungu. Wewe ndio mchumba wangu. Natamani hata kesho na kesho kutwa nikuoe. Kila mtu apate aibu mtaani hapa. Mwenyezi Mungu, wewe ndio kila kitu kwenye maisha yangu. Kama kuna mkono wa mtu, basi naomba Mwenyezi Mungu uniongoze. Na hata nimjue ama ajulikane tu. Mradi tujue inakuwaje, sababu natumia dozi nyingi. Sawa eh?
Odi odi kijana.
Mwenyekiti.
Naam naam.
Safi, karibu.
Asante sana.
Heshima yako.
Asante sana.
Za muda.
Ah, salama, habari za hapa jamani?
Mungu anasaidia.
Kwa kweli poleni sana.
Yeah.
Ah, mgonjwa unaendeleaje lakini?
Mgonjwa kama unavyoona. Mungu anasaidia.
Poleni sana.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu tu aonyeshe maajabu yake, maana kadri tunavyohangaika kama hivi, madawa, mahospitali, bado hali inazidi kuwa ngumu. Ndio kama hivi unavyoona mwenyekiti.
Kwa kweli binti anapata tabu. Ni muda sasa toka nimepata taarifa. Takribani inawezekana unapita mwezi.
Na inapata kama sikosea hata miezi inapita sasa hivi.
Pole sana. Anaendeleaje lakini kwa sasa?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwenyekiti.
Sasa mimi nilikuja kumsalimia, nikasema nibebe chochote. Nimebeba uje umtengenezee juice. Kwa hiyo humu kuna matunda matunda, naamini itakuwa sasa kwa ajili ya apate appetite.
Asante sana. Kabisa.
Najua wagonjwa, unajua tena kula kwao kunakuwa ni shida. Wanapenda wapate juice laini. Tena juice nzito nzito. Sio utatengeneza wewe, atatengeneza mama.
Mwenyekiti. Yaani kitendo cha kutoka hapa tunaingia zangu ndani hapo, natengeneza juice nampa mchumba wangu. Unajua mapenzi yalivyokuwa na nguvu kama Sharukani na mchumba wake kule Ulaya, unaona.
Weka kwenye blender, tengeneza vizuri. Usichanganye na maji mengi. Iwe nzito. Naamini akinywa tu baada ya wiki moja au mbili, kasimama huyo. Lakini mama yupo?
Mama alitoka kidogo, ndio maana mpaka muda unauguza mwenyewe hapo kwa muda.
Basi atakapokurudi basi mwambie mwenyekiti alipita.
Hamna shida mwenyekiti.
Nimekuja kuwaona ili kusudi kujua na hali ya mgonjwa pia.
Sawa, mimi nafikiri niwaache sasa.
Sawa mwenyekiti.
Kwa hiyo mimi nashukuru sana.
Nashukuru na mimi pia.
Basi mbaki salama na umuuguze vizuri zaidi.
Asante. Sawa mwenyekiti.
Sawa, nashukuru sana.
Hakuna shida. Karibu tena.
Basi mimi nitapita tena tukijaliwa.
Sawa mwenyekiti wangu.
Haya, asante sana.
Haya, kazi njema mwenyekiti.
Haya.
Mungu akubariki bwana.
Asante sana.
Jikaze mchumba wangu. Sharifa jikaze please, nakuomba kunywa uji. Please Sharifa. Ah, mama Sharifa. Please. Please. Sharifa.
Vipi shem? Naona ugonjwa unauguza mgonjwa.
Da, nashukuru hata hivyo mama yangu umefika. Naomba hata unisaidie hili swala kidogo.
Ah, mimi tena shemeji kwa kusaidia, mimi namsaidia, yani nitakusaidia, nitamuuguza mpaka anapona huyo.
Ngoja mimi nitafute riziki kidogo hapo ya kula, maisha mengine yaendelee.
Haya poa. Sharifa.
Baada ya shemeji.
Haya poa. Haya nikuona sasa uende huko sijui Uarabuni, sijui Pemba, sijui Uarabuni, sijui Omani. Nyo, unajeuliwa kwenda. Eti niende Uarabuni, sijui niende wapi, sijui yaani kusota tusote wote hapa, shule tuende wote, kwa ngaka tuende wote, afu eti uende Ujerumani kwa ukafanikiwe. Utembelee matako, mimi nitembelee miguu. Tutatembea wote kwa nyayo mpaka nyayo ziote ramani. We, ukatumie msimu wa tatu. Mimi natumia kimoto la baba. Uje hapa heshima yako eti hapa familia yako ina heshima, ionekane matajiri, watu wenye pesa, wenye mali. Mimi familia yangu ionekane maskini, ionekane haina thamani. We, subutu. Utanema nema kama mwali wa Kihindi, sio ya Kipemba, Kimwarabu utajua mwenye na bado uponi hospitali. Tembea hospitali hata wapi, hata za private, hata za bei uponi. Nyo, jalana wewe. Unajifunika funika mishuka kama vile mwali wa Kimakonde na bado. Hebu sogeaga huko. Mwenyewe ndio ulisuka minywele. Ndio ulisuka minywele mwenyewe eti ndio uende Ujerumani huko Majerumani eti upendeze. So what? Unanitia hasira wewe. Hebu kaa huko. Usisumbue. Toka hapa. Jifanye nampenda. Shalini huyo. Kaa bwana, unaniumiza mapaja yangu.
Sharifa mchumba wangu. Sharifa mchumba wangu. Utapona eh? Usijali mama. Mama, hali ya Sharifa inazidi kuwa mbaya.
Ni kweli.
Wewe unaona kabisa limezidi kuwa mbaya kabisa mama. Na kuhusu dawa tumetumia nyingi mama. Tumeenda hospitali kibao mamangu kumtibia Sharifa. Hali inazidi kuwa mbaya. Cheki mpaka mdomo mama. Ana sweti mama. Eh? Mimi najisikia uchungu mamangu. Hapa alipo tumempiga mashuka matatu, mama la kwanza, mama la pili, mama la tatu.
Sasa tufanyeje?
Mimi nilikuwa nina wazo kama hutojali mamangu.
Yapi?
Twende kwa mganga mamangu. Kwa sababu sio bure, huu ni mkono wa mtu mamangu. Huyu amerogwa huyu Sharifa mama. Mimi naamini hicho kitu kwa Mwenyezi Mungu.
Niko tayari mkwe wangu. Wewe fanya vyovyote ili mradi mwanangu apone. Eh?
Sawa.
Kwa mganga? Mimi nilijua naishi na wazungu wenzangu, kumbe naishi na Waswahili. Kama kweli Mswahili aache asili. Ina maana mama nao unasupport mambo ya kishirikina? Unasupport mambo kwenda kwa mganga? Eh? Hamumuamini Mungu nyinyi? Huyu anaumwa tu maradhi mengine. Inawezekana kwa hospitali mnapokwenda hawamcheki vizuri. Mnasema mambo ya waganga. Eh?
Wacha tuende kote kote. Hospitali tumeshaenda sana, hatupati lolote. Sasa wacha tuende kote kote. Tunajaribu kote kote.
Inaelekea mama naye mchawi na ndio anayemloga mwanao. Umejuaje kama huyu kaloga pasipokuwa wewe mchawi na umemloga? Eh? Nikajua naishi na watu wenye maana, wenye akili wanaofikiria. Kumbe mna mambo ya kishirikina. Eh? Na mambo ya kishirikina mimi msinishirikishe. Kwa ndugu zangu msiniharibie siku. Waganga waganga waganga, mnajua waganga.
Mwanangu, we fanya unavyoweza. Sawa?
Ndio mamangu.
Achana na huyu. Sawa?
Sawa, sawa mamangu, nashukuru. Nitapambana Sharifa apone mamangu na mamangu.
Ili mradi mwanangu apone.
Huyu vipi huyu jamani nyinyi?
Sharifa. Sharifa. Sharifa.
Sharifa mchumba wangu.
Lele malele, lele malele, lele malele, lele malele, lele malele.